Shule ama wapi? Okay. Uko Saidi, tuoneshe Irene tu andiko moja, rudi akae pale kidogo, dakika aone tu, alafu ajue kumbe Waislamu wa, yani Qur'an najua Wakristo. Hebu songea kidogo dada Irene uone tu pale hivi, pale. Karibu dada Irene. Karibu uone dada Irene hapo. Mkaribishe Saidi. Karibu. Kaa tu usione haya, sisi Waislamu hatuna maneno mengi. Tamka.
Qurani
Nenda kwenye Qur'ani 5:82.
Aya 5:82 inasema hivi, Inasema utaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Inasemaje? Ndio. Ndio. Kwa nini?
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni na wachao Mungu.
Ndio. Ndio. Mpe. Dada Irene, Qur'ani imesema ya kwamba utawaona walio karibu sana na urafiki na Waislamu ni wale wanaosema wao ni kina nani? Wakristo. Kwa hivyo Wakristo ni marafiki za Waislamu. Ndio unaona Waislamu wanafanya biashara pamoja na Wakristo. Unaona? Wakristo na magari hapa zinaenda Nakuru. Muislamu akitaka kupanda gari anapanda gari ya Mkristo anaenda nao Nakuru. Sawa? Hapa kuna maduka za Waislamu pia wanauza nguo, wanauza nini? Hapa kuna hoteli pia inaitwa Garissa Hotel. Unapata nao Wakristo nao wanataka kula pilau, wanaenda kula pale pilau. Si ni kweli? Ushaingia hapo Garissa Hotel ukakula pilau kidogo? Sasa unaona, yani kumaanisha kwamba tunashirikiana kwa njia moja au njia nyingine, si ni kweli my sister? Sasa je, ungependa kuniuliza swali yoyote pengine kuhusu somo langu niliyotoa hapa kidogo? Kuuliza ni bure tu na usiogope. Usione haya. Mambo ya Mungu hataki haya. Nasikiza Irene? Uliza tu.
Sina swali.
Hauna swali. Wacha nikupatie kijana bado barabara namna hii. Akusalimie kidogo, akusalimie. Unaona? Akusalimie kidogo. Sheikh Saidi, njoo msalimie dada Irene kidogo alafu umpe zawadi, aende na zawadi nyumbani.
Dada Irene, chukua mic. Irene, umesema wewe ni Mkristo, si ni kweli? Sasa leo mimi sina mengi ya kukuambia, nakukaribisha tu kwanza katika Uislamu. Wasemaje? Uislamu dini mzuri. Wasemaje uwe Muislamu? Uwe kama Mariamu. Unamjua Mariamu? Mariamu ni nani?
Mama wa Yesu.
Mama yake Yesu, si ni kweli? Hebu muangalie katika kitabu cha Qur'ani. Mariamu anapatikana kwa Qur'ani. Mwalimu, Qur'ani 19 aya ya 16. 16, 17 hapo. Qur'ani 19:17.
19:16 Al-Karim.
Inasemaje?
Namtaja Mariamu kitabuni humu.
Mpe Irene maiki. Irene, kumbe Mariamu anatajwa katika kitabu gani? Kitabu gani cha mwalimu amesoma?
Quran.
Very good. Kumbe Mariamu ametajwa wapi? Kwa Qur'ani. Mpe mwalimu aendelee na andiko.
Namtaja Mariamu kitabuni humu alipojitenga na jamaa zake akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti.
Naam. Ehe. Mpe Irene maiki. Irene, kumbe Mariamu mamake Yesu alijitenga nao akaenda wapi?
Kiti.
Kwa msikiti, si ni kweli? Kumbe mamake Yesu alikuwa anaingia katika nyumba inaitwaje?
Msikitini.
Msikiti. Na huyu mtoto wa Mariamu unamwamini Bwana Yesu? Unamwamini?
Eh.
Unamfuata kabisa? Yesu akikwambia ingia kanisani utaingia?
Eh.
Akikwambia ingia msikitini leo utaingia? Irene, Yesu akikwambia uingie msikitini utaingia?
Eh.
Haya, asante. Hebu tuone katika kitabu cha Biblia. Unaamini Biblia? Haya, walioandika kitabu cha Biblia wameongozwa na Roho wa nani? Wa Mungu, si ni kweli Irene? Kwa hivyo kitu chochote ambacho ametuandikia katika Biblia ni maneno ya nani? Ya Mungu. Very good. Mwalimu, hebu tuanze na Bwana Yesu. Yesu anasema nini katika kitabu cha Yohana 14 mstari wake wa 6? Yohana 14:6. Tumfundishe Irene pole pole.
Irene dada mzuri huyu.
Kabisa.
16 inasema 14:6 Yohana.
Ehe.
Yesu akajibu akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Irene, sikiza maandiko ya Bwana Yesu. Yesu anasema katika Biblia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Twende mwalimu.
Mtu haji kwa Baba
Yesu anasema mtu, Irene wewe ni mtu. Wewe ni mtu, si ni kweli? Yesu anasema mtu hawezi kwenda kwa Baba, endelea,
ila kwa njia yangu mimi.
ila kwa njia yangu mimi. Irene, kumbe hauwezi pata uzima wa milele mpaka umfuate nani? Yesu. Kwa maana Yesu ni nini? Ni njia. Very good. Na ukimfuata Yesu, kama Yesu alikuwa ni Muislamu, inabidi na wewe uwe dini gani? Irene, uwe dini gani? Uwe Mkristo ama Muislamu? Naona hata kondoo leo wako hapa. Mashaallah. Nasikiaga kondoo ni za Yesu. Aya, Irene. Irene, kama Yesu alikuwa ni Muislamu, inabidi uwe nawe uwe nani? Ili upate uzima wa nini? Wa milele. Hebu tumwangalie Bwana Yesu katika mafundisho yake, alikuwa anafundisha namna gani? Naomba vijana wawili wa Kiislamu hapo wadogo waje tufundishe Irene. Njoo mtoto ustadhi, njoo. Kuja, kuja, wewe ni shekhe wa kesho. Kuja usione haya, njoo. Haya, na wewe mwingine mwenye kanzu, huyu yuko katikati, njoo. Njooni hapa, njoo, njoo, njoo. Harakisha, harakisha. Tumfundishe Irene. Njoo, kimbia, njoo, njoo. Njoo kabisa. Nataka usimame hapa tumfundishe kitu Irene. Haya, songea kabisa, usiogope. Sawa. Simama hapa. Nataka Irene, nataka nikuoneshe kwa mfano. Sawa sawa, ili uweze kuelewa kabisa. Kwanza naanza na huyu. Huyu amevaa mavazi yanaitwaje? Amevaa mavazi yanaitwaje? Kanzu. Very good. Na wanaovaa kanzu ni watu wa dini gani? Waislamu. Very good. Kwa hivyo ukiona mtu amevaa mavazi kama haya, huyu anakuwa dini gani? Muislamu, si ni kweli? Hebu tumwangalie Bwana Yesu anazungumza nini kuhusiana na vazi kama hili. Mwalimu, nisomee katika kitabu cha Luka 3:11.
Inasema kitabu cha Luka 3 mstari wa 11.
Inasemaje?
Inasema Yesu akajibu akasema,
Ehe. Yesu anajibu anasema, mwenye kanzu mbili
mwenye kanzu mbili mpe asiyekuwa na kanzu.
ampe asiye na kanzu, mpe Irene. Irene. Kwa hivyo Yesu anataka, mwalimu, mpe Irene maiki.
Naam, nampa maiki.
Irene, kumbe Yesu anataka mtu akiwa na kanzu mbili ampe ule hana, au ni wanaume, si ni kweli? Mimi niko nayo, huyu ako nayo, lakini wale ndugu zetu wengine hawavai kitu gani? Kanzu, si ni kweli? Ina maana Yesu anataka watu wavae nguo ama vazi la dini gani? La Kiislamu, si ni kweli Irene? Ina maana huyu Yesu mafundisho yake ni ya dini gani? Very good. Leo hii kijana nataka upige magoti. Hebu piga magoti. Piga magoti namna hiyo, very good. Leo hii ukiona mtu amepiga magoti, amefunga macho, hebu funga macho. Naam. Alafu anaomba Mungu, huyo anakuwa ni wa dini gani? Watu gani wanaomba Mungu wakiwa wamepiga magoti? Waislamu ama Wakristo?
Wote.
Ai, Wakristo, si ni kweli sana sana. Ushaona Waislamu wakiabudu? Irene, wanaabudu waje?
Eh.
Hebu abudu vile Waislamu wanaabudu, muoneshe Irene. Twende, very good, enda kabisa, sujudu. La haula, very good. Unaona? Kumbe Waislamu wanaweka uso wapi? Simama. Waislamu tunaabudu tunaweka uso wapi? Si ni kweli? Wakristo nao wanapiga nini? Magoti, sawa? Mimi nasema nampenda Bwana Yesu, si ni kweli? Na wewe Irene pia unampenda nani? Yesu. Na unasema unamfuata nani? Na mimi vile vile kama Muislamu nasema namfuata Bwana Yesu. Lakini je, Yesu alikuwa akifanya matendo gani katika ibada? Alikuwa na sujudu kama vile huyu kijana amesujudu, ama alikuwa anapiga magoti kama vile Wakristo wanapiga magoti? Simama kidogo ndugu yangu, tuangalie katika maandiko. Mwalimu nisomee katika Mathayo 26:39 moja kwa moja.
Inasema 26:39, angalia ni Dairini.
Muoneshe kabisa kabisa.
Dairini mtu anapenda kusoma, ni msomi.
Hebu nione tena, nione Waislamu wangapi kwanza wamefika.
Inasema hivi.
Waislamu wangapi wapo? Tuko wengi kabisa.
Waislamu tupo.
Haya, Wakristo wa kweli, sitaki wale waongo. Wakristo wa kweli. Ah, very good. Mkristo wa kweli, hebu nisalimie. Kama wewe ni Mkristo wa kweli, nisalimie. Usisikize watu. Haya ni maneno ya Mungu. Naomba unisalimie. Ustadhi, utasongea hivi kidogo.
Nishasongea, yaani mimi nilisongea tangu jana.
Ah, very good. Ndugu, habari gani? Unaitwa nani? Justin. Ah, very good. Wewe ni Muislamu ama Mkristo? Ah, very good. Na Wakristo ni marafiki za kina nani?
Waislamu.
Una uhakika? Ngoja ngoja kidogo. Ah, hebu nione tena Waislamu wangapi? Aya, very good. Aya, Wakristo wangapi? Pande hii Wakristo wangapi? Wakristo pande hii wangapi? Very good. Ndugu yangu huyo ushujaa kabisa. Ndugu, habari gani? Unaitwa nani?
Naitwa Peter.
Peter. Peter vipi? Poa kabisa, si ni kweli?
Yeah.
Peter yeye ni Mkristo kweli kweli ama ni muongo?
Mimi ni Mkristo kweli kweli.
Kweli kweli, 100%.
Yeah.
Na uogopi, si ni kweli?
Siogopi.
Ah, very good. Hebu nione kama unaogopa. Unaona ule ndugu yangu pale anaitwa Abubakar Koech. Hebu nenda umsalimie.
Pita namjua shanisafisha kwenda Nakuru siku moja hapa. Anafanya first aid.
Msalimie Peter. Peter msalimie Koech.
Bodi huyo.
Tunamuita Abubakar Koech Arab Tingisa.
Hebu pita.
Mkaribishe hapo.
Ngoja pita kuja pandeni pia zawadi.
Irene naona na Google kweli.
Pita, msalimie basi mwalimu kidogo.
Irene. Hebu mpatie mic Peter.
Yes.
Kuna kitu ambacho tunasoma na Irene hapa. Umewasha mic? Kuna kitu ambacho tunasoma hapa na Irene.
Aha.
Nikamuuliza, hebu ndugu yangu piga magoti kidogo tena, usichoke unapata thawabu. Na very good. Ukiona mtu katika nyumba ya ibada anafanya ibada zake akiwa amepiga magoti, huyo anakuwa dini gani?
Mkristo.
Very good. Haya, na hebu piga sujudu. Ukiona mtu sujudu, ukiona mtu anasujudu namna hii, anakuwa dini gani?
Muislamu.
Very good. Peter, nataka tusaidiane. Si unampenda Bwana Yesu?
Ndio.
Yesu akikwambia simama, utasimama.
Ndio.
Akikwambia kaa, utakaa.
Nitaketi ya.
Utaketi pia. Akikwambia ingia msikitini, utaingia.
Ya, nitaingia.
Utaingia, una uhakika?
Ya.
Nataka tuangalie mafundisho ya Bwana Yesu pole pole tu. Irene, nakupa ruhusa maana naona uko busy kidogo, ama uko tayari kuwa Muislamu?
Irene hana haraka, nasikiza mafundisho.
Peter, kuna aya nataka unisaidie pale.
Pita bado usiondoke, zawadi yako. Imamu anataka kusilimu, ngoja imamu yuko hapa, msubiri tu.
Sawa. Aya, Peter, kaa tu hapo tusaidiane. Peter, Bwana Yesu kuna maneno ananiambia. Unajua mwanamke kawaida lazima aone haya na nini, lakini tayari Irene ameelewa. Peter, nimekuonesha mfano. Sasa kuna kitu Yesu anasema, mwalimu, katika kitabu cha Yohana 14:6 ama ni Luka? Yohana 14:6.
Yesu akajibu akasema, mimi ndimi njia,
Yesu anajibu anasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba.
kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi.
Mpe Peter. Peter, Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba ama kwa Mungu mpaka apitie njia ya nani?
Yesu
Ya Yesu. Very good. Yesu aliposema yeye ni njia, alimaanisha nini? Alale chini tumkanyange ama wewe umeelewa vipi? Peter.
akusema lala chini umkanyage,
Very good. Alimaanisha nini?
unapitia kwake.
Unapitia kwake, unasoma mafundisho yake, unamfuata nani?
Yesu.
Yesu. Very good. Nataka tuangalie katika mafunzo ya Bwana Yesu pole pole, moja baada ya nyingine. Sawa sawa, ndugu yangu Peter.
Ndio.
Very good. Peter, ukiona mtu amevaa mavazi kama haya ama haya, huyo ni wa dini gani?
Muislamu.
Very good. Mwalimu, Luka 3:11. 3:11 kitabu cha Luka.
Yesu akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema, mwenye kanzu mbili
mwenye kanzu mbili ampe yule hana kanzu.
mpe Peter maiki. Peter, Yesu anasema ukiwa na kanzu ngapi?
Mbili.
Mimi tayari niko nayo, huyu kijana ako nayo, tena si moja. Kijana ananiambia ako na kama sita hivi, sawa?
Naam.
Mimi niko na pale nne, maana mimi ni mgeni, nimebeba tu chache, sawa?
Naam.
Sasa Yesu anasema ukiwa na kanzu mbili umpe ule hana nini?
Moja.
Hana moja, sawa?
Ndio.
Mimi nina nne, wewe una ngapi Peter?
Mie sina.
Hauna hata moja, si ni kweli?
Ndio.
Na ili kama nampenda Bwana Yesu na nataka uzima wa milele, mpaka nikupe kanzu ngapi? Moja. Ngapi Peter?
Moja. Moja.
Si ni kweli?
Nikikupa kanzu moja Pita, utakuwa umefanya nini? Umemfuata nani?
Yesu.
Ukivaa kanzu leo Pita, tutembee hapa mtaani, watu watasema Pita kutoka leo amekuwa dini gani?
Ya Kiislamu.
Very good. Kumbe Yesu anataka uwe nani?
No.
Ati no, hapo bado. Takbir. Haya Pita, hilo ni somo la kwanza, sema moja.
Moja.
La pili, Yesu katika ibada zake alikuwa anafanya ibada namna gani? Sawa? Mwalimu nisomee katika kitabu cha Mathayo 26:39. Msichoke vijana, simama tu hapo.
Wapita andiko la mwisho uende kazi.
Sawa.
26:36 naanzia apate uhondo zaidi.
Haya, soma mwalimu. Naam.
Inasema hivi ndugu Peter, angalia hapa.
Ehe.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemani,
Huyo ni Bwana Yesu akaenda pamoja nao. Wacha leo nijifanye kama Bwana Yesu, sawa? Na msiseme Yesu amekuja hapa. Ni mfano tu. Kwa hivyo leo Yesu anasema Yesu akaenda nao mpaka bustani iitwayo Getsemane. Endelea.
akawaambia wanafunzi wake,
Hawa ndio wanafunzi wangu leo, wanafunzi wa Bwana Yesu. Unaona? Endelea mwalimu.
ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Ketini hapa hata niende kule nikaombe. Tutaona Yesu anaenda kuomba wapi. Endelea mwalimu.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo.
Sasa huyu ni Petro leo, na usimuite Petro, huyu si Petro, ni mfano tu. Na wale wana wawili wa Zebedayo, niko na mwana mmoja wa Zebedayo, bado mmoja. Kimbia kijana. Mwana mwingine wa Zebedayo. So nimechukua wanafunzi watatu. Twende mwalimu.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka moyoni mwake.
Yesu akaanza kuhuzunika, anasikitika. Anahuzunika Bwana Yesu akiangalia wanafunzi wake. Twende mwalimu.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Ngoja mwalimu niwaambie wanafunzi wangu, nina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Endelea.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Yesu anawaambia wanafunzi wake, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Endelea.
Akaendelea mbele kidogo,
Yesu akaendelea mbele kidogo.
akaanguka kifulifuli,
Pita, angalia, Yesu ameenda mbele kidogo, akaanguka kifulifuli,
akaomba akisema, Baba yangu, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke,
akaomba akisema, Baba yangu, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke,
walakini si kama utakavyo mimi,
walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
bali kama utakavyo wewe.
Pita, mpe Pita maiki. Pita, haya mafunzo Bwana Yesu katika ibada yake anaweka uso wapi?
Naam. Chini.
Kama kina nani? Pita, kama kina nani unacheka?
Waislamu.
Very good. Ina maana Bwana Yesu akimwomba Mungu anaomba Mungu kama kina nani?
Waislamu.
Very good. Tuangalie Yesu katika kumwomba Mungu, ulimwomba Mungu katika nyumba gani? Wewe siku ya Jumapili unaenda wapi?
Kanisani.
Na mimi siku ya Ijumaa na Jumamosi kila siku naingia msikitini. Lakini je, Yesu ulienda wapi? Mwalimu, kitabu cha Luka 4:16.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
Huyu ni Bwana Yesu. Tunaambiwa Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
mpe Pita. Pita, tunaambiwa desturi ya Bwana Yesu siku ya Sabato anaingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Nikuulize, unajua nini maana ya desturi?
Desturi.
Tabia, si ni kweli?
Tabia ya
Kwa hivyo tabia ya Bwana Yesu siku ya Sabato anaingia katika nyumba inaitwaje?
sinagogi.
Mimi naingia msikitini, sawa? Wewe na wewe unaingia wapi?
Kanisani.
Yesu anaingia wapi?
Sinagogi.
Je, Pita, unajua nini maana ya sinagogi?
Jui.
Haujui. Na very good. Mtu kusema hajui ndio nusu ya kujua, si ni kweli Pita?
Ndio.
Sasa Pita, mimi nasema ni gari ya moshi, wewe umesema haujui, lakini kuna kitabu kiko hapo mbele yetu, ama vitabu, kitabu cha Biblia kimeandikwa na watu wameongozwa na Roho wa nani?
Mungu.
Very good. Watu wameongozwa na Roho wa Mungu, ama Roho wa Mungu anaweza kudanganya?
No.
Hawezi kudanganya, si ni kweli Pita?
Ndio.
Hebu tuangalie katika Biblia ukurasa wa 1229 andiko la 4, nini maana ya sinagogi? Wacha Pita asome.
Sinagogi.
Ehe.
Msikiti wa Wayahudi.
Ai, Pita umekosea. Ninasema hivyo.
Ndio.
Hebu soma tena.
Sinagogi. Msikiti wa Wayahudi.
Asante sana. Kumbe sinagogi ni msikiti wa kina nani?
Wayahudi.
Yesu alikuwa kabila gani?
Myahudi.
Pita, wewe ni mkabila gani? Na sio ukabila tu. Mimi ni Mmeru, wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mluya.
Wewe ni Mluya, asanti sana. Wewe ni Mluya, ukiingia kanisani, Mluya akiingia kanisani anakuwa dini gani?
Mkristo.
Very good. Myahudi akiingia kanisani anakuwa dini gani?
Muislamu.
Asanti. Myahudi ni kabila, akiingia kanisani anakuwa dini gani?
Muislamu.
Akiingia kanisani.
Akiingia kanisani Mkristo ya.
Very good. Myahudi kabila, akiingia msikitini anakuwa dini gani?
Muislamu.
Very good. Yesu kabila yake alikuwa ni Myahudi. Siku ya Sabato akaingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Very good. Kwa hivyo Yesu akaingia katika sinagogi kama Myahudi. Na sinagogi maana yake ni nini?
Msikiti.
Ni msikiti, si ni kweli? Na wanaingia katika msikiti wanakuwa dini gani?
Ndio. Waislamu.
Ina maana Yesu ni dini yake dini gani?
Muislamu.
Bwana hapo na karibu kataa, inakataa kutoka. Hiyo inakataa kuingia. Sasa ikiwa Yesu alikuwa ni Muislamu na ili tupate uzima wa milele mpaka tumfuate nani?
Tumfuate Yesu.
Yesu. Very good. Ikiwa Yesu alikuwa ni Muislamu, mimi naye tuwe kina nani?
Waislamu.
Mimi tayari ni Muislamu, amebakia nani? Amebakia Peter, si ni kweli? Wasemaji wa Muislamu kama Bwana Yesu. Uko tayari?
Si uko tayari.
Hauko tayari? Andiko la mwisho nikukaribishie mwalimu. Mwalimu, nisomee kitabu cha Mathayo 7:21.
Ukitoa mwisho utakuwa umemaliza. Mathayo ngapi?
7:24.
7:24 Mathayo.
Inasemaje?
Anaitwa Mwalimu Saidi.
Hebu nione Waislamu wangapi wamefika. Mashaallah, jazakallahu khair, Mungu awabariki. Wakristo wangapi wamefika? Wakristo wako tuko muko? Asante sana nawaona. Kapande hii hakuna Wakristo, Wakristo pande hii. Bwana mnainua tu hivi pole pole. Wakristo pande hii. Hebu angalia Waislamu. Waislamu mkono juu, cheki. Wanaume wale. Na nyinyi pia ni wanaume. Wakristo mkono juu. Namna hiyo, tusiogope dini zetu hizi. Si ni kweli ndugu yangu? Hizi ni dini zetu, hebu nisalimie. Bwana tuogope dini zetu. Unaitwa nani?
Naitwa Sima.
Tima.
Sima.
Sima. Na wewe ndugu yangu?
Naitwa Kibe.
Kibe. Na wewe? Hujui jina yako?
Amesema Viki.
Haya sawa. Umeniambia nani?
Kibe.
Kibe, Kibe, hebu nisalimie kidogo. Hebu msalimie ndugu yangu pale. Pita usiende.
Unamwacha Peter.
Pita. Hebu nisomee hiyo andiko mwalimu alafu nikupe.
7:24 ama 21.
7:24 ama 21. Kila asikiaye.
Inasema si kila mtu aniambie Bwana, oh. Basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya.
Pita. Pita tulia, hebu sikia Biblia kwanza.
Ndugu yangu pita pande hii, pita pita anayeweka hapa.
Kibe aje pande nyingine. Kibe aje pande nyingine. Aya, soma hiyo andiko.
Inasema basi kila asikiaye hayo maneno yangu
Ehe. Yesu anasema kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
atafananishwa na mtu mwenye akili. Mpe Pita. Pita, Yesu anasema kila mtu atakayesikia maneno yangu na kuyafanya atafananishwa mtu mwenye nini?
Mwenye akili.
Very good, asante. Haya mwalimu, endelea 26.
Na asikia maneno, soma kidogo ndugu yangu.
Na kila asikiaye haya maneno yangu
Na kila asiyesikia, utaitwa tu. Na kila asiyesikia haya maneno yangu atafananishwa na mtu mpumbavu.
na kila na kila asikia haya maneno yangu na asifanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Asisikia.
Mpe Pita. Pita, kumbe usipofuata maneno ya Yesu, uyasikie Yesu aliingia msikitini, Yesu alivaa kanzu, Yesu alikuwa Muislamu kamili, ukose kufuata, utafananishwa na mtu mwenye.
Naam. Mpumbavu.
Je, wewe unachagua gani? Mwenye akili ama mpumbavu?
Mwenye akili.
Very good. Na kama unataka kuwa mwenye akili itabidi uwe dini gani?
Muislamu hapo.
Very good. Pita, unaamini ya kwamba Mungu ni mmoja?
Ndio, Mungu ni mmoja.
Unaamini Yesu ametumwa na Mungu?
Ndio.
Wewe tayari ni Muislamu, ungependa jina gani?
Mie ni sio Muislamu.
Sawa. Pita, lakini si umeelewa?
Ndio, nimeelewa.
Pengine nisikukalie sana, nisikukalishe sana.
Ndio.
Kuna swali pengine ungependa kuuliza?
Mie sina swali.
Hauna swali, lakini umetoka hapo ukijua dini ya manabii ilikuwa dini gani?
Ya Kiyahudi. Ya Kiislamu ya.
Ya Kiislamu. Very good. Asante sana Peter, tunashukuru sana kwa muda wako. Kwa vile wewe ni driver na uko kazini, wacha tukuruhusu ili uendelee na kazi yako. Mpe mwalimu mic.
Asante.
Haya, mpatie Kibe mic.
Karibu, karibu Peter.
Peter, karibu sana. Nashukuru sana kwa muda wako, ubarikiwe sana. Akibe, umempa mic? Umeniambia Kibe, si ni kweli?
Kibe, wewe ni Muislamu ama ni Mkristo?
Kristo.
Asante sana. Je, unasikiaje mafundisho yetu ya leo? Mafundisho yetu yako poa kabisa. Kibe, niko na ndugu yangu ama amiru wangu anaitwa Abubakar Koech Arap Tingisa. Nataka akusalimie kidogo Ustadh Abubakar. Faliyatafadhal mashkura vijana wangu. Twendeni sasa mpumzike.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wale ndugu zetu wa Kristo, amani ya Mungu itawale mioyoni mwenu. Bwana Kibe, hujambo? Lakini ningependa kipaza sauti upandishe juu kidogo, maana sauti yako ni ndogo.
Sijambo. Sijambo.
Asante. Umesema unashiriki na kanisa gani hapa Kenya?
Katoliki.
Wewe ni Mkatoliki. Asante. Hata wazazi wangu pia mimi ni Wakatoliki, dada zangu wote ni Wakatoliki. Yaani wazazi wangu kabla wakiwa hai walikuwa ni Wakatoliki. Wachana hiyo spika ya kijana. Wacha kabisa utaangusha. Kwa hivyo uko na swali yote ya kuuliza kabla sijakuuliza lolote Bwana Peter? Bwana Peter, Bwana Kibe, una swali yote pengine ungependa kuuliza?
Sasa sina jambo, sina swali lolote.
Au una jambo? Mimi ningependa kidogo niweze kueleza kitu. Wakatoliki wana sala ya Maria. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Hiyo sala ya Maria unaweza kunisomea kidogo? Hata kwa Kiswahili, kwa Kikwenu ama kwa ile lugha mnatumia kwa Kiingereza?
Kwa kifupi wanaanzanga kama Maria Mtakatifu mama wa Mungu,
Eh? Wanasema salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote.
Bwana
Wewe na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu mama wa, toa sauti hapo kidogo. Maria mtakatifu mama wa Mungu.
Mungu.
Swali linakuja, kati ya Mungu na Maria nani aliyeumba mwenzake?
Mungu.
Mungu. Sasa itakuwaje Mungu anamuumba Maria alafu Maria akawa mama wa Mungu? Itawezekana? Hebu tutumie akili. Kitabu cha Wakorintho 4:16 nasema tumia akili kama ipasavyo wala usitende dhambi. Unaona? Sasa bwana ndugu yangu, ukisema ya kwamba Maria ni mama ya Mungu utakuwa umemkosea Mungu, kwa maana Mungu hana mama. Unanipata?
Nakupata.
Kwa maana Mungu kazi yake ni kuumba, si ni kweli?
Ndiyo.
Ehe. Nakuja tena. Nakuja kwenye kanisa la Katoliki, kule kanisa la kwetu kule kulikuwa na St. Francis, St. Peters, lakini pale nje pale ukiangalia pale juu St. Peters pale juu kuna sanamu kubwa ya Maria amebeba mtoto mdogo namna hii. Ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Asante. Mpewe Kutoka 21 hadi 3. Kutoka 21 hadi 3, sawa?
Kutoka 21 21 hadi 3.
Hadi 3. Hadi inasemaje?
Inasema hivi Kutoka 21 hadi 3.
Ndiyo. Aha. Yasemaje baba?
Inafika tu sahi mwalimu. 21 dogo tu hiyo miliona.
Hebu tuangalie kitabu cha Kutoka inasemaje? Kwa maana hiyo vitabu wakati mwingine inasemaje? Endelea.
Mungu akanena maneno hayo yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Ndiyo. Ndiyo. Katika nini? Maliza.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Teremka.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Mpe. Mungu anakataza sanamu ya nini?
Ya kuchonga.
Mungu akisema usiibe, ukaiba, ni dhambi sio dhambi?
Ni dhambi.
Mungu akisema usichonge sanamu, ukachonga sanamu ukaweka katika nyumba ya ibada, ni dhambi sio dhambi?
Ni dhambi.
Na nyinyi mmechonga sanamu ya Mariamu ukaweka ndani ya nyumba ya nini?
Ya Mungu.
Kwa hivyo ni nini? Ndugu yangu? Kwa hivyo ni dhambi sio dhambi?
Ni dhambi.
Ala pia vile vile kanisani, pale kwenu kanisani mnakunywa damu ya Yesu. Ukweli ama uongo?
Huwa tunakunywanga.
Na mwili wa Yesu mnakula, si ni kweli? Hai. Sasa hebu niambie, umetembea Kabarnet ukapata kuna kefu ka hoteli kidogo, ukaingia ndani ukakaribishwa kwanza, ukaambiwa jamani, hapa tunakaribisha wageni. Kabla hujakaa chini kwanza kuna glasi ya damu ya mtu kidogo, kuna sahani hapo ina nyama ya mtu. Utakaa hapo? Tumia mic, utakaa?
Siwezi kaa.
Lakini sasa unakula nyama ya Yesu na damu yake unakunywa. Sasa nikikuona katika glasi una nyama, katika bakuli una nyama ya Yesu na katika kikombe una damu ya Yesu, nikae hapo?
Eh? Unaona tayari eh? Kuna watu wanakunywa damu za watu. Sasa wewe ukiwa unakunywa damu ya mwenzako Yesu, si ni hatari? Wacha tusikwende huko. Kwa maana pengine damu yenyewe ni mfano, mnaita church wine, si ni kweli?
Ndio.
Yaani kinywaji cha kanisani, si ni kweli?
Kweli.
9:20 Mwanzo, hebu soma hapo.
Tisa 9:20 Mwanzo.
20 Mwanzo. Inasemaje?
Inasema hivi 9:20 Mwanzo.
Ehe. Ndiyo.
Inasema 9:20 nafika.
Ndiyo.
Yeye aliachaye neno
9:20 Mwanzo mwanangu.
Samahani, Biblia ndio imenichanganya. 9:20.
Unaona eh?
Naona mwalimu.
Hii unajua ni makosa kukaa na bibi mmoja na kuwa hatari.
Ala.
Hasa ongeza wa pili, wa tatu, wa nne, unasikia raha.
Inshallah.
Angalau kumbukumbu ya kichwa inakuwa haraka haraka tu. Teremka.
Asante.
Ndiyo.
Inasema Nuhu akaanza kuwa mkulima,
Ndiyo. Nuhu akaanza kuwa Nuhu akaanza kuwa mkulima.
akapanda mizabibu,
Nuhu alipanda mizabibu, akanywa divai, mpe.
akanywa divai, akalewa.
Kumbe ukinywa divai unafanyaje ndugu yangu?
Unalewa.
Kumbe nyinyi kanisani mnakunywa nini?
Haya.
Mkinywa divai mnafanyaje?
Unalewa.
Mnalewa. Kumbe kanisani kileo kwa lugha nyingine inaitwaje?
Ulevi.
Ulevi kwa lugha nyingine unaweza kuita nini?
Pombe.
Pombe. Kumbe nyinyi kanisani mnakunywa nini?
Pombe.
Mkinywa kanisani pombe, bao atakunywa nini? Eh? So mimi nakuuliza, kila kitu kina pahali pake. Kanisani ni kwa wacha Mungu, ama sehemu ya ibada ni sehemu ya wacha Mungu. Kule kwa baa ni sehemu ya watu wengine tofauti, wanakunywa kileo, si ni kweli?
Kweli.
Hebu nikuulize, hiyo nini? Hiyo divai unaweza pewa nyingi?
Ni kidogo.
Ukipewa nyingi?
Sijui.
Muulize pasta siku moja, mwambie mimi sitaki kidogo, niwekee glasi mzima. Uone kama atakupatia hapo. Na kwambia utakuwa unatembea hivi, unakwenda huku, unarudi huku. Umekunywa pombe. Unasikia ndugu yangu? Sasa Mungu anasemaje? Mungu anakataza au Mungu anakubali? Qur'ani 5:90.
Qur'ani 5 90.
90. Unaona?
Naona kabisa.
Siku hizi ukikutana na vijana wengi anakwambia Paulo alisema kwamba kunywa kidogo kwa ajili ya tumbo lako. Anajitetea na Biblia, amekunywa pombe amelewa, anajitetea kwamba unajua Paulo alisema kunywa kidogo kwa ajili ya tumbo lako. Tumbo inakusumbua kila mara, unakunywa kidogo. Sasa kunywa kidogo, utamu inazidi, unakunywa nyingi. Hebu teremka.
Enyi mlioamini,
Enyi mlioamini, yani bimaana Waislamu, bila shaka kitu kinachoitwa ulevi, kamari,
bila shaka ulevi, kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
teremka. Teremka. Ndiyo. Mpe. Kumbe kunywa pombe, kucheza kamari, yani kubet, una bet. Unaona eh? Hiyo yote ni uchafu, ni katika kazi ya nani?
Ya shetani.
Ya shetani. Ndio Uislamu umekataza pombe ndugu yangu. Sawa eh? Sasa mimi umesema ni kibeti ama ni?
Ibe.
Sasa kibeti, huyo ni imamu namuona hapo, ni imamu wetu, kiongozi unamuona?
Nimemwona.
Yeye anatembea hana gari. Utampata mchana anatembea kila pahali, unaona eh? Pasa anaweza tembea bila gari.
Hawezi.
Na kila Jumapili mnamtolea pesa sadaka, kweli ama si kweli?
Kweli.
Kidogo wewe kila siku unaambiwa toa fungu la kumi, toa sadaka, mchungaji ananunua gari, si ni kweli?
Kweli.
Baada ya mchungaji kununua gari, wewe unatembea mguu. Wakati mwingine akipita anakumwagia maji shwa. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Sasa unaona imamu tunakaa naye pale pamoja, huyu ni kiongozi, lakini mtu mkubwa sana amekaa pamoja na sisi. Unaona eh? Kwa hiyo mimi nakukaribisha katika Uislamu, dini ya manabii, dini ya watu wote. Na hivi karibuni pia tunafungua msikiti ndugu yangu. Karibu sana.
Sawa.
Unasemaje?
Nitaenda kuifikiria.
Usifikirie wakati ni sasa, na kama sio sasa ni sasa hivi. Ushanipata ndugu yangu?
Nimepata.
Kuwa Muislamu si lazima nikuingize kwenye maji. Naweza kukuingiza kwenye maji bahati mbaya, ulikuwa na asma kidogo ukaanza kushikwa na pumu huko na shida ile sijui ni inhaler, sijui ni inhaler ama inaitwa nini ile. Unaona? Si utakufa. Lakini sasa katika Uislamu ni kuamini kwa mdomo tu. Hebu sikia kitabu cha Rumi 10 mstari wa 10 hapo.
Warumi 10, Warumi
Mapasa ndio wanakuja saizi jamani. Wapi wa mwenzake? Anaitwa nani huyo? Bi what? Teremka.
Warumi.
Ehe.
Warumi nafika mwalimu sahihi.
Inasemaje?
Inasema Warumi 10:10.
Ehe.
Kwa maana kwa moyo mtu, acha nimsomee. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
Eh. Asante. Mpe. Mtu uamini kwa moyo akapata haki na kwa kinywa kukiri akapata wokovu. Sawa sawa. Kwa hivyo karibu sana, Uislamu ni free. Uislamu hatulipishi pesa ubatizo. Unajua zamani niliwacha kanisa kichwa kuna pesa ubatizo ni 600. Sijui kama imepanda siku hizi, unajua na serikali pia imetupeleka machwakada. Ukisema kwa jina la Baba 200, la Mwana 200, ingine inakuwa 400, Roho Mtakatifu 600. Sasa unabatizwa na 600 wakati huo zamani, sijui siku hizi namna gani. Pia kuna kadi ya ubatizo. Wakatoliki iko ama hakuna?
Iko.
Si unaona eh? Hiyo kadi ya ubatizo ni bure.
Si bure.
So, eh?
Si bure.
Wewe mama anakupatia pale kadi ya kusilimu bure. Unasikia? Karibu, unasemaje? Kwanza ukisilimu unaitwa Ali. Ali jina nzuri ama si nzuri ama Hussein? Unapenda gani katika majina ya Kiislamu?
Bali.
Ali, unaona? Umkaribishe Ali rafiki yako, unaona eh? Sawa eh? Asante sana, karibu sana, jisikie nyumbani. Hatutakulazimisha, kama uko tayari unasema tu, ama kama unaona utaniona kando niambie tu tuonane kando, ama tumalizie hapo juu ya meza.
Kuona kando.
Unaona kando? Haya, karibu sana. Asante sana. Sasa.